Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu wa channel ya Bishop Kamanda Stefano. Ni matumaini yangu kwamba mzima na Mungu anaendelea kukutetea na kukupigania. Yako mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya mtu wa Mungu anaitwa Paskali, mwinjilisti Paskali ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pamekuwa na skendo juu ya udanganyifu ambao amekuwa akiutumia kwamba ni mgonjwa na hali ya kuwa sio mgonjwa. Nimefuatilia sana clip aliyorusha Promova TV, nimesikiliza kwa makini, nimerudia mara kadha wa kadha, nimesikiliza. Huwa Promova TV ninawaamini, shuhuda wanazotoa, taarifa wanazozitoa huwa wamezifanyia utafiti na kuzithibitisha kwamba zina ukweli. Lakini huwezi kumwamini mtu jana wakati kuna leo. Kitu pekee ambacho napenda kukisema kama mtumishi wa Mungu, haya mambo yapo. Haya mambo yapo na yamejificha sana kwenye kivuli cha utumishi. Yaani watumishi wengi sasa hivi, yaani tuseme watu wengi sasa hivi wamejificha kwenye kivuli cha kujiita watumishi wa Mungu, wakitumia hiyo nafasi kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Wengi wametumia matatizo ya watu kuweza kujinufaisha wenyewe, yaani shida za watu kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe pasipo kuangalia na kujua kwamba Mungu hadhihakiwi. Kitabu kile cha Ezekiel sura ile ni ya 34 mstari wa pili, Biblia inasema hivi, tukianzia mstari wa kwanza 34:1 anasema, neno la Bwana likanijia na kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uwaambie, naam hao wachungaji. Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Huu ni unabii na ndicho ambacho tunakiona kwenye karne hizi ambazo tunaendelea nayo, kwamba ni wachungaji wachache sana ama watumishi wa Mungu wachache sana ambao wana wito, ambao unasema kwamba huyu mchungaji ameitwa na Mungu. Ni wachache. Kwenye 10 unaweza ukapata wawili ama mmoja, lakini wote ni wapiga dili, wote wanatafutia matumbo yao. Na kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu watu wengi wameona kwamba katika eneo hili kuna watu wana shida, wana matatizo. Kwa hiyo wanatumia hii nafasi ya kujiita watumishi wa Mungu ili kuweza kujipatia maslahi yao binafsi. Sasa sishangai kwa huyu ndugu Paskali kusingizia kwamba anaumwa na akatumiwa pesa na akaendelea kujenga mji wake huko. Nataka nishuhudie, wakati fulani nilikuwa na mchungaji mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu, akasingizia anaumwa na anatakiwa afanyiwe upasuaji wa henia.
Tukachanga pesa tukazituma, lakini baadaye tulivyokuja kuuliza kwa mke wake kwamba anaendeleaje, operation iliendeleaje, mke wake anashangaa, kumbe ilikuwa ni uongo. Hakuwa anaumwa chochote kile na wala hakufanyiwa operation yote ile. Kwa alikuwa anataka pesa kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe. Nataka nikuambie, haikuchukua muda, alipatwa na huo ugonjwa mpaka umauti ukampata. Sasa Paskali, kama kweli umeona kwamba hii ndiyo njia rahisi ya kuweza kujipatia pesa, rafiki yangu, usipotubu utakufa vibaya. Yaani utakufa na ugonjwa unanuka, yani ushakufa lakini bado, yani no, haujafa lakini bado unanuka. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba sadaka inayotolewa ni ukoma wa watu, ni matatizo ya watu. We mchungaji unayekula sadaka huombi, unayetumia nembo ya kichungaji kudhulumu ama kujinufaisha mwenyewe, unakula ukoma. Gehazi, wakati Elisha amemponya yule Naamani, akazunguka kwa nyuma, akaenda akachukua zile sadaka. Elisha akamwambia, umefanya nini? Ukoma wa Naamani utakuwa juu yako. Maana yake ile sadaka ulioichukua ni ukoma. Sasa we mchungaji unafurahia tu kula sadaka, leta sadaka hii unapewa, leta sadaka hii, zile sadaka zinanenewa. Hauombi na unatumia njia za mkato kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Mara maji ya upako yanauzwa, mara sabuni za upako zinauzwa, mara chumvi ya upako inauzwa, mara pipi ya upako. Yaani unabunibuni vitu ambavyo vitakufanya ujiingizie kipato. Rafiki yangu, Mungu hadhihakiwi. Kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Paskali, na nipende tu kutoa angalizo jamani, kwa nyinyi watu wenye matatizo. Wenye matatizo jamani, msiamini amini kila mtu anayejiita mtumishi wa Mungu. Ukisikia tu mtumishi wa Mungu, sadaka, unapompa mtumishi wa Mungu sadaka unajiunganisha na yeye, maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Bila kumjua huyo mtu kwa undani, ukatoa sadaka yako akaichukua, tayari munakuwa mmeunganishwa. Kwa hata kama huyo mtu ni mbaya vipi, huwezi kunasuka hapo hata siku moja, huwezi kunasuka, kwa sababu tayari ile sadaka imekukamata, inanena, inazungumza. Tunaona manabii wa uongo. Mtu kama nabii kama huyu anajiita, alikuwa huyu aliyetimuliwa anajiita, anaitwa Kiboko ya Wachawi. Kiboko ya Wachawi yeye anasema wazi, mimi nikitokewa hapa nikiambiwa chagua mbinguni ama pesa, nachagua pesa. Kwa sababu mbinguni hakuna raha, mbinguni hakuna movie, hakuna sijui TikTok, hakuna movie si za kina Sharukani sijui, hakuna pizza mbinguni tu ni. Lakini kuna watu wanamwamini na wamejiconnect kupitia nini? Sadaka. Epuka kutoatoa hovyo sadaka. Sasa utakuta mtu ana mchungaji wake, labda mchungaji wake hana hata baskeli, maskini, anaishi kwenye vijumba vya hovyo, kanisa hawajajenga, wanakalia mkeka chini, hawana viti, lakini ana muumini ambaye kila siku anaangalia kwenye TV, mara tume sadaka kwa Mwamposa, mara tume sadaka sijui kwa nani, Lakini mchungaji wake Hata mahali pa kukaa hana. Sikiza mtu wa Mungu, hili la Pascal litufundishe kwamba sio kila madhabahu ni ya kutuma tu sadaka. Mtaliwa. Watu wanadanganya sasa hivi, wanatengeneza miujiza ya uongo. Biblia anasema ole wao wachungaji wanaojilisha wenyewe. Yaani wao kazi yao ni kujilisha wenyewe. Kondoo kwao si kitu. Oh, ugonjwa huu sijui hichi, toa kiasi fulani, utaponywa. Huu ni wizi. Kutumia matatizo ya watu kujinufaisha we mwenyewe, alafu baadaye hauombi, hauombi. Sawa, tunakubali kuna sadaka za ukombozi, lakini je, mnaomba au mnazipokea tu mnakula? Yesu alisema mchungaji wa mshahara huyo sio mchungaji. Mchungaji ambaye kondoo sio kitu kwake, huyo sio mchungaji. Na sasa hivi tunao wachungaji wa mitandaoni, tunao wachungaji wa Facebook, tuna wa Twitter, tuna wa Instagram, tuna wa YouTube, tuna kwenye TV. Unamtumia mchungaji sadaka hata hujawahi kumuona, hata hujawahi kukutana naye, hata hujui misingi yake, ila tu kwa sababu umemuona kwenye YouTube basi unampenda tu, unampenda tu. Sikiliza, fuatilia, fuatilia mtu wa Mungu. Yesu alisema mtawatambua kwa matunda yao. Mnawachinja walio. Na sasa hivi ukiona mchungaji akiona mtu ana uwezo basi anamkumbatia huyo, hata kama ni mtenda dhambi anamkumbatia, hamtengi, hamkemei. Na saa nyingine akiokoka hata kama hajui Biblia, mara moja kama ni mkurugenzi ama ni mtu mkubwa, anampachika uzee wa kanisa pale, anampachika uongozi pale. Aha, haangalii kiroho chake. Hapana, sio hivyo watu wa Mungu. Wachungaji, acheni njaa. Njaa ni mbaya. Wewe si umeitwa na Mungu, pambana na Mungu wako. Njaa ni mbaya. Sasa anasema wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, hamkuwafunga waliovunjika moyo, hamkuwatafuta waliopotea. Mchungaji gani utafuti kondoo aliyepotea? We kazi yako ni kula, leteni kula. Wasipotoa unakemea. Saa ingine mtu unasimama kwenye chombo cha sadaka, Mnatoa sadaka gani hii? Wewe unajitoa kwao? Unajitoa kwao? Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana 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 sana. Kizazi, yani hakuna kitu nachokiogopa kama sadaka. Hata mi binafsi mtu akinipa sadaka huwa ninaiweka madhabahuni, ninamuuliza Mungu, hii sadaka niifanyie nini? Si mwepesi wa kutumiaga sadaka za watu. Hata kanisani kwangu wanajua, mpaka nipate maelekezo kutoka kwa Mungu. Biblia anasema kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia tumalizie hapo, Yeremia 23 Anasema 23:1, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Pascal, kama ni kweli umefanya jambo hili, umevunja mioyo ya watu wengi duniani kuamini watumishi wa Mungu. Utaacha na wale watumishi ambao ni waaminifu wasiaminiwe kwa sababu yako Pascal. Kwa hiyo kama ni kweli, jitokeze hadharani, utubu, utubu tu. Niungane na Mbarikiwa Mwakipesile, anasema kwamba urudishe, uuze hizo nyumba ulizozijenga, miamala yote ambayo umetumiwa nafikiri unayo, warudishie pesa zao uliowatapeli, kama ni kweli. Ila kama sio kweli, acha yenyeshe, tutaona panapovuja. Kwa kumalizia tu niseme, wewe unayenitazama, wewe ambaye sio mchungaji, usivunjike moyo kusaidia kazi za Mungu, kwa sababu wako wachungaji wa kweli. Mungu anawaambia Elia, nimejibakizia manabii wasiompigia goti Baali, wako waliosimama katika kweli ya Mungu. Na nyinyi watumishi ambao mna tabia kama ya Pascal, acheni mara moja. Mnaotengeneza miujiza feki, mnaouza maji, mnaouza leso, mnaouza keki, mnaouza mafuta, mnaotumia chumvi, maji, fimbo, sijui nini, acheni, acheni mara moja, acheni kabisa. Jina la Yesu peke yake lina uwezo. Jina la Yesu peke yake lina nguvu ya kuponya na kufungua. Hicho unachokifanya kije kwa ufunuo, lakini sio kama desturi, kila siku kanyaga mafuta, kila siku kanyaga kanyaga. Huo ni uganga wa kienyeji. Mungu awabariki sana. Ni Bishop Kamanda Stefano. Niko kijijini Makanya, wala siko mjini. Na sina agenda ya kuja mjini. Hili ni katapila la kijijini ambao likiingia mjini nalo linafyeka. Tuko kijijini kama tuko mjini. Mungu awabariki sana. Poleni mlioumizwa na Pascal, ila tuendeleeni kumwombea. Yamkini sio kweli, yamkini ni kweli, lakini lisemwalo